Ikiwa ndio mwanzo mkoko unaalika maua, chama cha kisiasa cha ODM kimeanzisha mikakati ya uchaguzi wa urais wa mwaka huu. Chama hicho kikiwa kimewalika wajumbe wanne kutoka kila eneo la mashinani ili kuhudhuria kongamano la kubuni mikakati itakayokisaidia kunawiri katika kura za uchaguzi mkuu ujao. Miongoni mwa wajumbe wanaotarajiwa kuhudhuria kongamano hilo hapo kesho ni mwenyekiti wa kaunti, katibu wa kaunti, kiongozi wa vijana na yule wa akina mama wa chama hicho. Kongamano hilo limeitishwa na kinara wa chama hicho Raila Odinga, ambaye ametangaza nia yake ya kuwania urais.
Lengo la mkutano wa kesho ni kupatia wale ambao walichaguliwa kama viongozi wawe pamoja, wasikia kutoka viongozi wa chama sera ya chama na vile chama inafanya kina chama leo, ili tujitayarishe kwa mkutano, kwa uchaguzi ujao.
Hata hivyo, huku chama hicho cha ODM kikijaribu kuvuta darubini ya yale yatakayojiri baada ya uchaguzi wa mashinani kuwa na migogoro, kungali na tashwishi katika chama hicho kuhusu uchaguzi wake wa mashinani hivi majuzi.
Na sisi tumesema tumefurahishwa na vile uchaguzi umeendeshwa wa ODM Nairobi.
No individual or individuals should claim to have been elected to any office in the aborted November 2011 exercise.
Isitoshe, maeneo kama ya Kathiani, Shinyalu na hata Rangwe yanatarajiwa kurudia uchaguzi wa mashinani. Saida Swaleh, KTN Leo.